Tukisalia na masuala hayo, Francis Mtalaki ameshinda bunge hii leo na hivi sasa anajiunga nasi kuweza kutueleza hasa hisia za baadhi ya Wakenya kuhusiana na bajeti hiyo iliyosomwa leo. Mtalaki.
Bajeti ya mwaka 2015-2016 imesemekana kumfaa Mkenya wa kawaida, lakini kulingana na baadhi ya wabunge ambao tumeweza kuongea nao hapa, wanasema kwamba ni itakuwa inamfinya Mkenya wa kawaida kutokana na zile ushuru ambao basi atalazimika kulipa na baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vikiagizwa kutoka nje ambavyo vimeongezwa ushuru. Lakini kwa hususan kabisa ni kuhusiana na iwapo wewe ni mmiliki wa nyumba, basi itakulazimu wewe kulipa ushuru wa asilimia 12 ya mapato ambayo utakuwa ukipata kila mwaka, kando na ile ushuru wa asilimia 0.3 ambayo wewe utalazimika kulipa iwapo utakuwa unanunua kitu ambacho huenda kikakuletea faida kama vile shamba. Swala lingine ambalo serikali imelipa kipaumbele ni kuweza kuwafaidi vijana ambao sasa wataweza kupokea mafunzo zaidi, lakini zipo shilingi bilioni 25 na sasa Waziri Ann Waiguru ataendelea kutueleza mengi kuhusiana na shilingi hizo bilioni 25. Waziri, shilingi bilioni 25. Shilingi bilioni 25, je, mnatazamia kuwafikia yepi?
Katika mradi huu wa National Youth Service tumeongeza contingent yetu ya servicemen and women na vijana ambao tunasomesha katika NYS kutoka 6,000 mwaka moja na nusu uliopita, na sasa tuko na contingent 31,000, 31,000. Halafu in September tutaongezea pia vijana wengine 10,000 kwa sababu tunachukua vijana 10,980 mara mbili kwa mwaka. Kwa hivyo tutakuwa elfu na contingent ya 42,000 by September.
Swala hili linapania labda kupunguza ajira kwa vijana kwa upande gani ama kuwapatia kazi?
Kila mwaka tutakuwa tunahusisha katika mradi huu vijana 200,000, 200,000 katika sehemu mbalimbali. Na tunatarajia kuwa tutaendelea tukiongezea vijana hao ambao watakuwa wanahusishwa kwa miradi hizi kulingana na vile project itaenda, tukitarajia tufikie kama watu 500,000